Ukienda kwenye record za TFF.
Na ndio maana mimi pia nataka nisemeje kwamba takwimu ni hizi, lakini kuna utofauti.
Yes, nimekuelewa, yani nimekuelewa. Yeah.
Yes ka. Unajua Evans, unavyozungumza ni kama hilo Singida ni lidude likubwa kwelikweli ambalo linaenda kuwa challenge Simba to that extent. Mimi nakwambia waende Singida na hiyo commitment yao na Simba aende na commitment yao. Tuache wote wacheza, yani timu zote mbili ziwe committed, au tuangalie quality itaamua mechi.
Zicheze.
Mechi ni kesho. Sio mbali, yani sio kusema ni mechi tutaenda kuangalia sio Kenya. Mechi ni kesho.
Tutarudi hapo kwenye Joga Bonito kaka.
Yes, tutakutana hapa hapa.
Sawa.
Sawa, na wacha tuendelee pia kwenye msimamo mpaka hivi sasa. Yanga anaendelea kuongoza michezo 27, ameshinda 24, draw moja, amepoteza michezo miwili, amefunga magoli 71, ameruhusu magoli 10 na ana alama 73, akifuatiwa na Simba michezo 26, ameshinda 22, amedraw mitatu na amepoteza mchezo mmoja, amefunga magoli 62, ameruhusu magoli 11 akiwa na alama 69. Nafasi ya tatu ni Azam.
Okay. Nafasi ya kwanza ni Yanga.
Ndio.
Ndio timu ambayo inaongoza kwa kufunga magoli mengi na kufungwa magoli machache na pasi nyingi pia ni wao.
Na kuruhusu magoli machache. Of course. Lakini ndio tunazungumza msimamo afu tunamzungumza Simba na Singida.
Yes, nimechagiza tu kwamba yani anaongoza ligi kwenye kila engo.
Nafasi ya nne inashikwa
Vitu vingi.
Yani sio kwa bahati mbaya.
na Singida Black Stars ambapo wao wamefunga, I mean wamecheza michezo 27, wameshinda 16, wamedraw michezo mitano, wamepoteza michezo 6, wamefunga magoli 40, wameruhusu magoli 21 na wana alama 53. Hiyo ndio top 4 ambavyo ipo mpaka hivi sasa. Tofauti kubwa tu hapo ipo kati ya Simba na Singida kwenye alama, kwenye michezo ya kushinda na kupoteza, kwenye draw, kwenye magoli ya kufunga na kufungwa pia. Tofauti hiyo haitoshi kudetermine mchezo jinsi ambavyo utakuwa.
Mimi ndo maana nikazungumza hapa, unaelewa kwamba ukiangalia takwimu zinambeba Simba. Ukiangalia matokeo yao ya mwisho walivyokutana wao, si ndio? Bado inaonekana Simba ni favorite. Lakini pia hata ukiangalia malengo, unajua malengo wakati mwingine ndio anamfanya mtu anaenda extra mile. Unaelewa? Na target nini? Nimetoka kufungwa na Berkane. Wachezaji guys, tutashangaana hapa kama tunakuja kufungwa na Black Stars. Sio kwamba hawezi kutufunga, no. Lakini tuwe tumepambana mpaka kwenye tone la mwisho ndio tuone kwamba tunafungwa. Unaelewa? Mimi naamini
Na kwa Simba sio tu kufungwa, hata akitoa sare bado kwake ni changamoto.
nakuelewa pia kwa sababu atakuwa amepoteza alama mbili hapo. Unaelewa? Kwa hiyo tunaelewa hata hao ambao wamezungumza kwamba hawana cha kupoteza, wanazungumza tu, lakini huwezi kwenda kuzungumza na wachezaji kwamba hatuna cha kupoteza. Wataenda, watacheza kwa discipline pia, watamheshimu kwa sababu wanajua Simba ni mkubwa. Kwa sababu ukienda na hiyo formation ya kwamba hatuna cha kupoteza liwalo na liwe, unakula chuma tano pale. Watu wana hasira kweli kweli. Wametoka kuchukua kombe, wamechukua nini Evans? Unasema wamekosa kombe Zanzibar, wamechukua kitu gani?
Nani ni Kombeo.
Ehe. Evans anasema kwamba Simba ameshindwa kuchukua kombe, amechukua hilo kombeo sijui. Kwa hiyo this time focus yao ni kuhakikisha kwamba wananyanyua ubingwa. Unajua wakati timu inaanza hii, watu walikuwa wanaamini kwamba hii timu inajengwa. Sijui unanielewa? Mimi nikauliza siku moja, timu gani inajengwa namna hii? Yaani kila siku nyinyi mna update matokeo tu. Mnafanya vizuri, mnafika mbali. Na unakumbuka mimi ni miongoni mwa watu ambao nikiwa na wewe kwenye kipindi tukiwa wote hapa tuliopo, niliwahi kuitabiria Simba kwamba itafika finali wakiwa tu kwenye group stage. Nikaamini kwamba Simba itafika wapi? Itafika mbali. Okay guys, tumeshindwa kuchukua kombe. Tupo kwenye ligi. Huyu Singida tunamweza vyovyote atakavyokuja, hata kama akija na hasira za mbogo, bado tuna uwezo sisi wa kupambana naye uwanjani na tukapata matokeo. Kwa hiyo mimi naamini quality inaenda kuamua. Wachezaji wa Simba wanajua tunaenda kukutana na timu ambayo unajua hata mwalimu akiamua kutwist, yani kuwapumzisha baadhi ya wachezaji wale wale ambao waliopo Simba, akasema sikia, Chasambi leo unacheza, si ndio?
Ndio.
Akasema Mavambo leo unacheza, Okejepha leo unacheza, Awesu leo unacheza, Edwin Balua leo unacheza.
Awesu leo unacheza.
Wanapata matokeo dhidi ya watu mapema tu wanapata matokeo, sijui leo.
Ali Salim leo unakaa nyanda pale.
Lakini kitu ambacho mimi nina uhakika nacho ni competition itakuwepo, ushindani, kwa sababu Singida pia wanao hao watu, unaelewa? Singida ametoka kupoteza mechi juzi hapa katikati hapa dhidi ya Tabora sijui na nani, alipoteza mechi hapa, watu wakawa wanajiuliza hii Singida iko vipi, unaelewa? Na sio kwamba wanacheza huo mpira wa kutisha, ni sawa tu yeye anaweka magoli yule jamaa, unaelewa? Lakini sio kwamba Singida wana hiyo timu kwamba Simba anaweza akakaa, yani Fadlu Davids anaweza akakaa akasema wow.
Sio kwamba ni Soa tu anaweka magoli, ni magoli ambayo yanakuwa na faida sasa.
Ndio ndo nakwambiaje, Anaenda kukutana na timu ambayo ina ubora zaidi.
Kwani ili uwe na timu ya kutisha ni timu ambayo kila mchezaji anakuwa anatisha au timu ambayo inaweza kukupa matokeo?
Timu ambayo wachezaji wako, yani wachezaji wana quality, tunazungumza quality.
Manake mnaweza msicheze vizuri, wachezaji wakawa wanacheza cheza, lakini mkafanikiwa kupata ushindi.
Yani ndo maana kuna timu inashuka daraja, kuna mchezaji anaonekana amefanya vizuri, unanielewa? Kwa hiyo Singida inawezekana ikawa inafunga, lakini ukienda kuangalia quality ya wachezaji unapata wachezaji wachache wenye quality ukilinganisha na Simba, unanielewa? Kwa hiyo unajua kwamba ile timu kama ilivyokuwa Singida, unaihamisha ile chap, unaipeleka pale afu unamwacha Soa. Unafikiri hiyo Soa angekuwa anafunga vipi? Yaani anacheza huko kuna Mpanzu, huko kuna Kip, pengine nyuma yake kuna Jean Ahoua.
Kabla ya Soa pia walikuwa wanafunga. Soa akaingia dirisha dogo.
Alistopu. Unamzungumzia nani huyu?
Hakuwa peke yake, Rupia ndio alikuwa anafunga.
Rupia. Unamzungumzia si ndo alikuwa kinara? Alikuwa na alistop kwenye goli 8.
Sawa.
Unanielewa?
Yeye alistop, lakini timu haikustop ku score.
Nenda sasa alikuwa yeye, nenda kaangalia magoli yao yalivyotawanywa, afu nenda kaangalia kwenye magoli ya Simba yalivyotawanywa. Watu wamefunga magoli mengi kwa sababu ya hiyo quality. Singida Black Stars hana hiyo quality. Ana timu ya kawaida ambayo inaweza kumchallenge Simba. Au wewe nakuuliza?
Timu ambayo inaweza kumchallenge Simba. Mimi nakuelewa, usiniulize, mimi nakuelewa.
Yes, unanielewa? Kwa hiyo Singida Black Stars ana timu ya kawaida ambayo inaenda kumchallenge Simba.
Ambayo pia kwenye challenge yake anaweza kafanikiwa au asifanikiwe.
Ndo mpira. Lakini tukikaa hapo on paper unajua kwamba Simba hata kama akiwa amecheza jana, leo wakienda kukutana bado wewe on paper tunaamini kwamba Simba hiyo mechi anaweza kushinda.
Lakini watu wanaona pia kama ambavyo wanasema challenge inaonekana bado Simba anaibuka na ushindi.
Hey, ndo iko mwisho quality. Yaani kwamba unasema walitoa game tough kweli. Unakumbuka ile game ambayo walicheza na